Jana hapa nilisema kuhusu kauli ya Imam Ahmad. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika kauli iliyopokewa kutoka kwake anasema, man taraka salata alwitri fahuwa rajulu su'in la tuqbalu lahu shahadatun. Anasema maneno haya, mtu anayewacha witri ikawa haswali witri, huyo ni mtu muovu. Katika alama za mtu kuwa huyu ni mtu muovu ni yule ambaye haswali witri, bali mtu huyo hakubaliwi ushahidi wake. Akienda kwenye mahakama ya Kiislamu na sisi tunajua kwamba huyu haswali witri, ambaye nenda wewe, si shahidi wewe, huwezi kuwa shahidi. Mimi nimekuja kumtolea ushahidi fulani bin wewe si shahidi, huwezi kuwa shahidi, wewe ni mtu muovu. Witri kwa sababu gani? Kwa sababu witri ni rakaa moja tu. Ukishaswali salatu al-isha ukaswali rakaa mbili za baada ya isha, ni rakaa moja tu. Kama waweza una matumaini ya kwamba nitaamka akhir al-layl, nitaamka mwisho wa usiku kabla ya alfajiri, basi bora uicheleweshe. Lakini kama ukijua kwamba wewe ni papa usingizi, ukiuweka ndio mpaka alfajiri hiyo, swali kabisa raka moja tu. Yaani kuna watu maisha yao kwanza halali mapema, yeye ataka mpaka taarifa za habari zote kwenye TV amezimaliza zote, michezo yote kashaiangalia amemaliza, saa 6 huko ndo halali. Kuna watu wako namna hiyo, baraza zote kashazimaliza, kitoka baraza hii angalia, je kule watu bado wako, aende akazungumze mpaka alafu ndo arudi alala. Akilala akija alfajiri kachoka kabisa, kama aswali hiyo alfajiri kwa jamaa. Sasa utaswali saa ngapi hiyo witri? Kwa hiyo kama unajiona kwamba wewe huwezi swali kabisa raka moja tu.